Vingine labda tubuni vita vingine, lakini not physical war. By using physical war we shall never defeat them. Mtume yuko hai. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Vita vya fikra ni vita unapigwa wewe, akili yako inashambuliwa, lakini lengo la kuishambulia akili yako wewe usifikiri vizuri, usiwe na ile wazungu wanasema positive thinking, usiwe na fikira nzuri. Akili yako wewe inashambuliwa, inadanganywa ili wewe usiyaelewe mambo na usiyafahamu mambo katika ukweli na uhakika wake. Wanaokupiga vita hivi lengo lao kubwa, wanaogopa usiyaharibu malengo yao, usiyaharibu maslahi yao. Tukasema vita vya fikra katika Uislamu ni Waislamu kudanganywa akili zao zisielewe uhalisia, zisifahamu uhalisia wa Uislamu. Yule anayewapiga vita Waislamu vita vya fikra ana lengo moja kubwa, kuhakikisha Uislamu hautawali tena kama ulivyowatawala makafiri siku zilizopita. Ndilo lengo kubwa. Yote ni visaidizi. Lengo kubwa linalowatia hofu kubwa, usirudi Uislamu ukawatawala kama ulivyowatawala siku za nyuma. Sasa moja ya kuzuia ni kuhakikisha bongo za Waislamu, akili za Waislamu hazifikiri sawasawa, hazielewi mambo kwa ukweli na uhakika wake, haziyafahamu mambo katika uhalisia wake. Tukifanikiwa akili za Waislamu kuzifikisha hapo, hawatotutawala tena abada. Sasa haya tuliyaona katika darsa iliyopita. Kwa nini akili ya binadamu ndiyo ishughulikiwe kwa sehemu kubwa? Kwa nini akili ya binadamu? Na hapa kwa nini akili yako Muislamu ishughulikiwe? Nazungumza katika context ya sisi Waislamu. Uislamu ulitawala. Uislamu ulitawala wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wameitengeneza ile dola ya Madina. Madina ikawa ni dola ya Kiislamu. Jamii zote za Madina zilikuwa chini ya Uislamu. Madina palikuwa na Wafursi, walikuwako Madina. Wafursi Waajemi walikuwa na empire yao. Kulikuwa na Wayahudi.
Sikia Bani Quraiza, Bani Quraish, Bani nini, Wayahudi. Wayahudi nao Madina walikuwa na ka empire kao. Kulikuwa na makafiri tu wa Kikureishi Madina. Alipoingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na kuweka ule mkataba wa Madina, the Madina Charter, hivi vijifalme vidogo vidogo vyote vililazimika kuwa chini ya Uislamu. Kwa hiyo tangu wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafa, Uislamu ukajidhihirisha ni mfumo wa maisha unaoweza kutawala, na Mwenyezi Mungu akauthibitisha. Al-Maida 5 aya ya 3, Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala tahshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan. Leo makafiri wamekata tamaa na dini yenu, wako chini. Uislamu unatawala Madina. Wayahudi walichukia sana, saa zote wakiamka wanauma kidole, lakini Mayahudi hawakuthubutu kumfuata Mtume swalla salama na masahaba zake uso kwa uso, hawakuthubutu. Waliwachochea Makureish wa Maka. Tarehe ndefu, sitaki kwenda huko. Wakawachochea Makureishi wa Maka, walipigwa vita vya Badri. Pigo la kwanza la makafiri wa Kikureishi na Mayahudi ilikuwa ni kupigwa katika vita vya Badri. Na vita vya Badri ni vita vikubwa, ndimo serikali nzima ya Makureishi wa Maka ilikufa, wakabakia mamwinyi hawa Abu Jahal na Abu Sufyan. Lakini empire yote ya Makureishi wa Maka walifia Badri. Lile pigo likaenea. Vile vita vya Badri habari zake zikaenea. Heraclius mfalme wa Rumi akaweka kikao, akaita baraza la mawaziri na magavana kukaa kikao. Mmesikia yaliyotokea Badri? Naam, tumesikia. Makureishi wa Maka wamesheheni mabingwa wa vita, walipigwa kwa resho ya 1:3. Tishio lile likaenea la Madina. Mayahudi wakaona Badri tulikosea, Uhudi tuongeze nguvu. Wakaongeza nguvu vita vya Uhudi. Pamoja na Waislamu kupigwa Uhudi, hawakushindwa vita, wakawapiga makafiri. Kila kafiri akisimama anapigwa. Ndipo Myahudi akaona sasa niingie mwenyewe. Kwa hiyo wakakusanyana wapinzani wote wa Uislamu, wakakusanyana vita vya Ahzab, kwa jina lingine vita vya Handaki. Vita vya Handaki ndivyo vita leo. Leo ukiona Muamerika, Mwingereza, Mfaransa, Muitali wamekusanyana chini ya NATO kumpiga Muislamu mmoja, usistuke, ni vita vile vile vya Ahzab, ni vile vile. Waislamu hawana kitu kipya, hawatotokewa na kitu kipya. Muyahudi, Mwarabu wa Kikureishi, Mfursi, Mrumi, wote wameunga nguvu vita vya Khandaq, wanampiga Silaha. Makafiri kujiunga dhidi ya Uislamu si kitu kipya. Wewe ambaye hujaamua kupigana hiyo jihadi utaona la tumekwisha. Amerika, Mwingereza wanachemsha Afghanistan, wanachemsha na Waislamu wanawapiga, wanacheka. Si kipya. Na vizuri, eh? Wakakusanyika katika vita vya Ahzab. Dola zote wakati huo zenye nguvu ya silaha, na Myahudi mwenyewe ameingia, amewakuta Waislamu wana njaa, hawana chakula. Mtume Muhammad sallallahu anawaita majemadari wake, anawaambia akiba yetu ndogo ya chakula tulionayo tuwape hawa makafiri watuachie. Tuna njaa, ukiwapa chakula watatuachia. Wakamwambia, ya Rasulullah, tuwape chakula? Hawakutuweza tukiwa makafiri, watatuweza leo tuko na wewe. Yale makundi ya makafiri dhidi ya Mtume yakashindwa katika vita vya Khandaq, vita vya Ahzab, wakashindwa. Ndipo Muyahudi akakaa kikao, Mtume yuko hai, akakaa kikao. Moja akakubali kwa vita vya nguvu ya silaha hatutawashinda Waislamu abadan. Ile ni declaration imefanywa, Mtume swalla salama yuko hai. Hawa Waislamu kwa vita vya silaha hatutawashinda abadan. Wakaongeza neno pale abadan, never defeat them. Wanazungumza Wayahudi, tufanye akili ingine, lakini vita vya mshale na bunduki hatuwawezi. Tuwe na vita vingine, labda tubuni vita vingine, lakini not physical war. By using physical war we shall never defeat them. Mtume yuko hai. Juzi Obama anaambiwa maneno haya haya na wajumbe wa Congress. Anaambiwa Obama, usithubutu kuingia Irani. Hawa hawashindwi kwa vita vya silaha. Anaulizwa Muamerika, lini ulishinda vita vya silaha? Lini? Na kuulizeni Waislamu, rejeeni historia, lini Muamerika alishinda vita vya silaha? Kumbuka vita gani alipigana vya silaha akashinda. Bush alisema miezi 3 atamaliza Iraki. Mwaka wa 10 na ngapi? Kila siku shughuli kama ndio imeanza. Afghanistan mwaka wa ngapi? Tangu Talibani waondoke wamwachie nchi, mwaka wa ngapi? Tangu wakati ule Wayahudi wamejua huwezi kumshinda Muislamu kwa vita vya mkono. Muislamu kwa vita vya mkono hashindwi, labda mnafiki. Mnafiki utamshinda. Muislamu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, akifungua macho anaona Firdaus, hashindwi. Wana historia, wana rekodi, hashindwi. Netanyahu juzi kwenye kikao anasema subira ya kumvumilia Muirani kumpiga iko ukingoni. Hampigi. Muyahudi anajua nani wa kumpiga na nani wa kumfanyia propaganda. Na vile vita vitakwenda muda mrefu kuliko vya Iraki, muda mrefu mno. Na vile ndio vita vya dunia. Wanaona katika assessment, wanaona ukiingia Iraki ni vita vya dunia. Irani manowari za makombora ya masafa marefu za Irani ziko bahari ya Shamu. Kuna manowari 27 kisha zipeleka bahari ya Shamu. Manowari 32 ziko mlango wa Hormuz, ndiko meli zote za Ulaya zinaingia kuchukua mafuta. Sasa anasema anzeni hapa, mkifungua mlango huu, yani mmenimaliza miaka 6. Miaka 6 meli haipeleki mafuta Ulaya, mtafunga viwanda. Iran anasema mtanipiga, vitakuisha miaka 8, hapiti mtu hapa Hormuz. Kwa miaka 8 mnawasha koroboi California, Amerika iwashe koroboi padogo. Nimeweka manowari 18 bahari ya Shamu, nasubiri Mwarabu atakayetoa ardhi kwa Marekani, Myahudi, Mjerumani. Majeshi yako yaanzie hapa, zile meli ndo namshughulikia yule Mwarabu. Mazungumzo, basi zungumzeni. Sikwambizo nuclear alizonazo. Sasa Myahudi anajua, alijua tangu vita vya Khandaq. Muislamu huwezi ukampiga vita vya mkono. Sio kama? Sasa kama hawezekani vita vya mkono, hatari, tumwache sawa? Tusimwache. Unaona? Tusimwache. Tufanyeje? Wenzetu wana wale wanaitwa Kiingereza think tanks. Wanayo mijitu kazi yao kufikiri. Sisi watu wale tukiwapata utaona wanakula bure. Kuna mijitu Ulaya imesoma mpaka nywele hazioti. Ina kazi kufikiri tu. Inakula, ikishiba inaingia chumbani, inakaa mpaka ishikwe njaa. Ikishuka njaa inakwenda tena kula, hailimi, haipati, ikirudi inakaa hivi. Baada ya siku 3 inatoka na jawabu. Eisenhower, rais wa Marekani, na Winston Churchill Uingereza, Second World War II, vita ya pili ya dunia, anawauliza wale wanafikira wake Marekani, jamani, vita kuu ya pili inapigana haiishi, na sisi akiba yetu ya mafuta inatumika, sisi ndio tuna supply mafuta kwa nchi zinazopigana. Vita kuu ya pili Marekani hakupigana, yeye kawauzia watu wa Ulaya mafuta, anauza wanapigana, anauza wanapigana, lakini akiba inaisha. Jamani, ikiisha Amerika itakuwa mtoto wa nani? Nipeni jawabu. Rais anawaambia watu wa fikra, nipeni jawabu. Wakasema mzee, tulia. Mijitu inakula nguruwe, ikishiba inakwenda chumbani inakaa hivi. Siku ya nne namwambia president, njoo, jawabu iko. We have to ban the foreign oil. Tutumie mafuta ya nchi za nje. Let us ban the foreign oil. Kauli hiyo ndiyo inatumika mpaka leo. Amerika hatumii mafuta yake hata tone. Ana mafuta mengi sana mu Amerika, hayatumii. Anasubiri siku ya Waarabu yakiisha. Waislamu wa Amerika ana mafuta mengi sana ndani ya nchi yake, hatumii hata tone. Irani amefunga mafuta, hauzi Ulaya.
Juzi Congress namwambia Obama tutumie mafuta ya ndani, sema hapana. Mafuta ya ndani hatutumii mpaka tumalize ya Waarabu. Unguza mafuta, ban the foreign oil. Akasema nimesikia baba, nimeelewa. Ikishatoa fikra ikatumika, inarudi kula, inakula, inafikiri mengine. Wamemtikisa Saddam Hussein mwaka 90, kiki kiki wakamshindwa. Kuna watu wanajifungia chumbani, anafikiri mshenzi huyu. Wamemuua, wamemnyonga. At last wamemnyonga, watu wanakaa wanafikiri. Wewe umetizama TV ukaona jitu limeandikwa jina, alafu chini limeandikwa si Professor of Strategic Studies. Ndio hiyo mijitu ya strategic. Hili bwana ni strategist in African Orientalist. Makenia anafikiri Afrika yenyewe limepewa Afrika. Washenzi wana dhahabu hawa, ngozi za wanyama hawa, tutatawala. Inafikiri. Sasa wana watu hao. Sasa huko nyuma Waislamu na Wakristo wamepigana vita ndefu za miaka mingi, vinaitwa vita vya msalaba, Al-Harb Salbia, the Crusade. Vimepigana sana the Crusade. Waislamu wanapigwa, wanapiga, wanapigwa, wanapiga, wanapigwa, wanapiga. Kipindi hicho Waislamu wamekwisha tawala dunia, wanatawala Ulaya. Wakristo wametawaliwa na Waislamu karne 8, wanachukia, lakini utafanya nini? Utafanya nini? Karne 8, miaka 800 Uislamu unatawala Ulaya. Wazungu wao unawaona wako chini ya Uislamu, wamebanwa, hawafurukuti, hawafanyi he, wanapata kisago wazungu wao wanachukia, lakini watafanya nini? Spain mpaka karibu na Ufaransa, Mturuki naye akawapa kisago kikubwa, dunia yote ikawa chini ya Uislamu. Wana rekodi hawa, huwawezi kwa vita vya bunduki, mshale, huwawezi hawa. Sasa wale mafiki tank wakakaa kufikiri, hawa tutawamaliza je? Wakristo wameshinda vita, wameichukua Quds, wakakaa miaka 10 Quds mpaka wakasahau. Salahuddin anakusanya majeshi, Salahuddin Zangi. Nikupeni kisa kimoja hapa mkielewe. Salahuddin anakusanya majeshi.